Yumenino. Dance kidogo eh.
Na kukujua basi
Umeni. Kata hapo. Salasya eh. Salasya. Safi. Blood fire. Unajua sisi maGen Z jina yetu, lugha yetu ni moja. Gen Z hakuna ukabila, si ndio? Gen Z ni watu wa nguvu. Hebu nione maGen Z hapa ndani ya nyumba ni wangapi? Sasa sisi maGen Z salamu yetu inakuanga mbwekse mbwekse. Mbwekse mbwekse. Mbwekse mbwekse. Top shotter. Top shotter. Top shotter, wangapi wanaelewa? Top shotter. Bafaku Wegda. Senyeko Manyukwada. Mumediblo Salasya. Mumemuona? Mumediblo Salasya. Haya basi, sitaki tuende kwa mambo mingi. Nataka nione Salasya kama bado ni Gen Z. DJ, nataka unipe ngoma moja. Nataka unipe ngoma moja hapo. Nataka nione kama Salasya anajua kuingika. Si ndio? Mheshimiwa Salasya, tuingie kidogo. Wewe ni rais wa Gen Z wewe. Eh? Wao mnajua kucheza? Twende.
Mage mage.
Sikiza maki maki. Sikiza maki maki.
Na kauna rada basi.
Rais wa Gen Z wewe. Eh? Wao mnajua kucheza? Twende.
Mage mage.
Sikiza maki maki. Sikiza maki maki.
Na kauna rada basi.
Basi nimefurahia sana siku ya leo. Kwanza nataka niseme asanteni sana kwa vijana wenzangu kwa kunikaribisha hapa Mloti kwa heshima kubwa sana. Na mimi niko na furaha kwa sababu leo nimefika hapa Bomet, kwa sababu ingekuwa makosa sana ya kwamba Peter Salasya ametembea kutoka Busia, akatoka Busia akaenda Bungoma mpaka Kenya na Uganda kule Malaba, Lwakhakha Uganda ya Bungoma, tukaenda mpaka kule Tororo na Kenya pale Trans Nzoia, tukakuwa kule Vihiga, Kakamega, baadaye tumekuwa kule Nakuru, tumekuwa kule Kwale karibu na mpaka Tanzania kule Lungalunga, Msambweni yote, alafu tumekuwa Kilifi, tumekuwa Taita Taveta, alafu tumekuwa kule Machakos, Makueni, Kitui yote, si ndio? Alafu pia baadaye tumekuwa kule Narok, tumekuwa kule Kiambu, Kirinyaga yote mpaka kule Nanyuki yote mpaka Isiolo. Alafu ile yenye ilikuwa ndio mlisikia ilikuwa ikakuwa wakati tulikuwa natoka Isiolo. Na hapa leo jana tumekuwa pia kule Namanga, tukaanzia kule Namanga tukakuwa kule Kiserian, Isinya yote. Alafu leo tumekuwa kule tumeanzia kule Suswa, Mai Mahiu, tumekuwa Narok Town na tumekuwa Ololunga. Na leo sasa hii tuko hapa wanaita Mloti, si ndio? Lakini muhimu sana ni ajenda ambayo tuko nayo kama vijana, kwa sababu nyinyi mnajua waanzilishi wa taifa hili la Kenya akiwemo Mheshimiwa Moi na Kenyatta na Kibaki walikuwa wametupatia mwelekeo fulani ama msingi fulani kama taifa la Kenya, ili ya kwamba tukaweze kutembea katika taifa katika hiyo njia. Nyinyi mnajua wakati wa Moi alikuja hapa na ile inaitwa the Moi Tea Zone ambayo ilikuwa imeajiri mambo ya majani chai, kwa sababu alielewa the importance of manufacturing, alielewa the importance of industrialization, ili ya kwamba Kenya watu waende mbele. Mimi ni kijana mdogo sana, nilipita kura, nilikuwa na sina kitu chochote. Nilikuwa pale, nilikuwa nalala tu kwa mattress kangu ka inchi 2, alafu ndoto na kastofu kangu na kipiko omena. Alafu ndoto ikanikujia ikaniambia, wewe Peter Salasya, wewe umeshawekewa mafuta ya kuwa mjumbe wa Mumias East constituency. Sasa mimi nikajiuliza aje, kwa sababu mimi hata shilingi 1,000 hata sina, hata kitanda sina, nitakuwaje mjumbe? Kaniambia hapana, wewe uko kama Jona.
Ambaye aliambiwa lazima uende uhubiri injili kule Nivea ili watu wasikie injili ya Yesu Kristo. Sasa mimi wakati nikatoka nikaanza kuambia na nikawaambia nitasema nini, wakaniambia wewe ambia watu wa Mumias, wakati utachaguliwa kuwa mbunge watoto wenu watasoma, utajenga ma institution na pia Mumias Sugar ambazo zilianguka zitaanza kufanya kazi. Mimi nilitembea na hiyo injili, baadaye hao watu wakaniweza kuniambia huyu mtu ni mwenda simu, achana na yeye, kwa sababu anataka kwenda vision kubwa ya kuwa mbunge na hata hana bibi, hata hana mtoto, hata hana chochote, ni maskini tu. Sasa mimi nikasema nyinyi wa mama, si nyinyi ndio mnazanga wenye simu? Nikasema sasa mbona anaita mimi mwenda simu? Sasa baadaye walikuwa wanapigana huko juu, mimi ndio walikuwa wanashindwa wakati wa kuhesabu kura, mimi nikaenda nimetangaza mshindi na kura mingi sana. Hiyo ndio imefanya sasa na nataka tusaidiane hapa jam kidogo nani na wale nini, nafikiria kama tunaweza move this side inaweza kuwa Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Basi. Sasa asante sana. Sasa wakaniambia wewe ndio utakuwa mbunge. Sasa hiyo wakati wale wakubwa wangu wenye walikuwa na pesa wakaanza kupigana. So walikuwa wanapigana na mimi natembea naongea na wananchi. Siku ya kuhesabu kura walishangaa, wengine walikuwa tu wanakojoa, wanawaambia mimi sasa ni mbunge. Sasa juzi hiyo sauti inasikia vizuri, si ndio? Wacha niweke hii hapa. Haya. So juzi nimekuja nikapata ndoto. Ikaniambia wewe Peter Salasya, wewe umewekwa mafuta ya kutembea Kenya hii yote na uende ubiri injili fulani hapa ambayo nataka kuwapatia. Ikaniambia wewe ndio kijana peke yake ambaye umepakwa mafuta kama ile ya Daudi ya kuunganisha vijana wote wa Kenya, kuunganisha kabila zote za Kenya. Uambie ya kwamba Wakenya tumesahau zile nguzo ambazo waanzilishi wetu wakina Moi, wakina Kenyatta na kina Kibaki walikuwa nazo. Kwa sababu juzi ulisikia vyombo za habari zikisema ya kwamba ile Ministry ya Foreign Affairs inataka pesa mingi ili kwamba irudishe watoto wetu ambao wamekwama kule katika nchi za ughaibuni. Kuna wengine wako Finland, kuna wengine wako Australia, Canada na zingine. Ni kwa sababu walienda huko kwa sababu walikuwa wanatafuta kazi, lakini kazi zenyewe haziko huko. Sasa hiyo imeniambia wasichana wetu wamepotelea kule kwenda kule Saudi kwa sababu wanatafuta maisha, wanaenda kufanya kazi za umaid huko. Na ikaniambia for how long tutaendelea watoto wetu wakitumwa katika nchi huko kuteseka huko, ilhali we can build our own jobs opportunity hapa Kenya. Nikiwa kule Mombasa niliwaambia siku hizi tajiri anasomesha, maskini pia anasomesha, na wote wakimaliza inatakana wapate equal job opportunity kadiri ya kwamba wasome wapate kazi. Nyinyi mko hapa katika hapa mahali inaitwa Mloti, mmekuja kutafuta riziki ili ya kwamba mtoto wenu apate school fees, apate kitabu, apate kalamu, na ili ya kwamba aende asome, na akishasoma apate kazi. Na hiyo ndio kitu maana mko nayo hapa. Ndio sasa tumesema ya kwamba lazima tuanze kuangalia future yetu ya Kenya. Ndio uliona hata Kibaki alikuja na Vision 2030, lakini leo hii tumesahau, tunaishi kama Kenya, kama Kenya inaisha kesho. Hiyo ndio imefanya sisi kama vijana tuanze kutembea, tuunganishe vijana, tuseme kama hiyo uongozi ya sasa haijaelewa pale ambapo tunataka Kenya inataka iende. Tunataka vijana wetu wapate kazi, na watapata kazi kama wanatusikiza sisi tunataka kwenda wapi. Sasa juzi mmesikia nchi kama hapa Burkina Faso, kijana mdogo anaitwa Traore, kijana wa miaka 33, kwa muda wa miaka 2 amefanya nchi ya Traore, nchi ya Burkina Faso imeheshimika sana. Hapa Kenya wanataka kuambia mpaka mtu afikishe miaka 50 ndio ukuwe umekomaa kuwa rais wa Kenya, si ndio?
Sasa mimi nataka niulize, hata mwalimu wa high school huwa anaretire na miaka, si ndio? Hapa mbona hii rais hii, mbona wasiseme mpaka nyinyi? Nataka niulize, mnataka ningoje mpaka nifikishe 50 ama nianze saa hii? Wangapi wanasema tuanze saa hii? Watu wa Mloti mnataka tuanze saa hii? Ili ya kwamba tujenge future yetu kama vijana. Watoto wetu wakisoma wapate kazi, si ndio? Sasa mimi nataka niwashukuru sana. Tutakuja hapa tukuwe na mkutano wa Mloti Declaration. Hivi nataka hivi vijana hapa Mloti mko vijana wazuri. Na mimi nataka tudumishe amani, tupendane. Na mimi nataka mechanic akiacha hapa spana inabaki hapa mpaka kesho. Mtu akiacha hapa pikipiki inabaki hapa mpaka kesho. Mtu akiacha pale kama duka hajafunga inakuwa mpaka pale mpaka kesho. So that we make economy ya Mloti ikuwe 24 hour economy, si ndio? Mtu anaweza tembea hapa bila kupigwa ngeta, si ndio? Na unajua vijana wa Mloti wameonyesha nchi ya Kenya ya kwamba Kenya inataka akili, na tuki-involve akili ya watu wa Mloti hapa, Kenya inaweza kuwa kubwa sana. Ama namna gani? Si ndio? Lakini sasa that's why wale jamaa hawezi elewa akili ya Gen Z, vijana wadogo. Na vijana nataka mtu kama mimi ndio tupangane tuende mbele. Mimi nimependa Mloti hapa. Nitarudi hapa Mloti. Nirudi siku gani? Nita announce siku alafu tujaze hapa watu, si ndio? Kwa sababu tunatoka mbali na tunaenda mbali. Asanteni sana, mbarikiwe, and you are so lovely people so much. Thank you so much, DJ. Asanteni.